Naitwa Elizabeth Dickson Malali, mimi ni afisa maendeleo ya jamii halmashauri ya wilaya Mkinga ambayo inapatikana katika mkoa wa Tanga. Leo tuko katika mafunzo yanayohusiana na namna ambavyo sisi kama wataalamu, lakini kwa kushirikiana na wananchi, tunaweza tukahifadhi masuala ya bahari kwa maana ya viumbe hai baharini, ili kuweza kuleta ustawi katika jamii lakini pia katika nchi kwa ujumla. Awali ya yote, kwanza nipende kumshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kazi kubwa ambayo anaifanya katika kuhakikisha kwamba anapambania swala la uhifadhi wa masuala ya bahari ili kuhakikisha kwamba wananchi wananufaika, wananchi kama pamoja na nchi kwa ujumla. Ukiangalia masuala ya hifadhi hasa kwenye maeneo ya bahari, tunatambua kabisa kwamba tunazo changamoto mbalimbali ambazo kama nchi tunakabiliana nazo. Nyingine ziko ndani ya uwezo wetu sisi kama wananchi, lakini zingine ziko nje ya uwezo wetu. Ukiangalia mambo ambayo yako ndani ya uwezo wetu sisi kama wananchi, yako masuala ambayo yana mchango mkubwa katika uhifadhi wa viumbe hai vya bahari kwa maana ya utunzaji wa tunaita coral reefs, ya matumbawe. Matumbawe yale yakihifadhiwa vizuri, sisi kama wananchi tunafaidika katika mambo mengi. Kwanza, uhifadhi ni utalii. Tunapokuwa na uhifadhi mzuri wa viumbe hai na mali zilizoko ndani ya bahari, tuna uwezo wa nchi kuwa na kiwango kikubwa na kuongezeka kwa utalii. Lakini vile vile tunaongeza mazalia ya viumbe hai ikiwemo samaki na viumbe vingine vilivyoko baharini. Licha ya hivyo, tunakuza uchumi wa mwananchi mmoja mmoja kwa sababu mazao ya samaki yakiwa mengi, tafsiri yake wananchi wanaweza kujiingiza katika shughuli za kiuchumi zinazowaletea kipaumbele. Sasa kupitia kikao cha leo, sisi kama wataalamu tumejifunza mambo ambayo yanaweza yakawa mchango kwa wananchi, kwa sababu swala la hifadhi linahusiana na ushirikishwaji kwenye ngazi ya jamii, lakini vile vile wananchi wao kuwa tayari kushirikiana na serikali katika swala la uhifadhi wa mali za bahari ili kuhakikisha kwamba tunakuwa na tunarudisha ile hali ambayo ilikuwa imeharibiwa katika baadhi ya maeneo na kuendelea kuimarisha hali iliyopo ili kuweza kukuza kipato cha mwananchi mmoja mmoja, lakini vile vile kuongeza kasi ya utalii katika maeneo hasa ya pwani. Mimi binafsi kama mtaalamu wa maendeleo ya jamii, jukumu langu kubwa ni kuendelea kutoa elimu kwa jamii, kwanza kuachana na swala la uvuvi haramu, kwa sababu uvuvi haramu ni hatarishi.
Kwa majina naitwa Kengela Mashimba, nafanya kazi na shirika la Mwambao. Nimekuja hapa kushiriki kwenye namna ya kuokoa matumbawe ambapo kuna mradi unaoitwa GF, na matarajio yangu makubwa ni kwamba kutokana na huu mradi, kwa sababu unalenga kwa namna moja au nyingine jamii, na sisi kama shirika tunafanya na jamii, tunaamini itatugusa, ukizingatia kwamba matumbawe ni sehemu ya makazi au mazalia na itasaidia kufanya maisha yawe juu zaidi. Na sisi kama shirika ambao tunabezi sana kwenye kuinua uchumi wa jamii kupitia kwa fundisha namna ya kutunza rasilimali, tunaamini kwamba na elimu ya kutunza rasilimali itaongezeka, na kutokana kuongezeka na uchumi wa jamii utainuka.